Mtoto anaenda chuo, ni mwaka wake wa pili anaingia chuo. Kaenda chumbani kwa baba, baba akampa risiti kama ameshalipa ada ya milioni 2. Baba akampa pocket money ya 200,000. Lakini mtoto alikuwa anahitaji hela ya ziada 50,000. Katika kuhitaji 50,000 akamwambia baba niongezee 50,000. Baba akamwambia sina 50,000. Akaenda kwa mama nje akamwomba mama 50,000. Mama akampa 50,000. Lakini huyu mama hafanyi kazi, mama ni mama wa nyumbani. Anamtegemea mume wake ampe hela ndio ampe mtoto na ndio anunue mahitaji ya nyumbani. Kwa hiyo kwa hela alizopewa na mume wake amesave, amepata 50,000 akampa mtoto wake. Mtoto anatoka ndani anaenda kupost status ya WhatsApp au Instagram, anasema nani kama mama? Hakuna mtu kama mama yangu duniani. Mama akampa 50,000. 50,000 ambaye mama alipewa na baba. Lakini yule baba ametoa milioni 2 amelipa ada na ametoa 200,000 ya pocket money, lakini mtoto alikuwa anahitaji 50,000 ya ziada ambayo amepewa na mama, alafu akapost nani kama mama. Baba huwa hawapati muda kukaa na watoto wao. Why? Kwa sababu leo hii tunapozungumza kuna wanajeshi wa Tanzania wapo Kongo. Baba yupo polini kule Kongo analinda amani miezi 8, miezi 9. Akija Dar es Salaam anakuja mwezi mmoja, anarudi tena Kongo. Akina baba hawajawahi kupata muda au hawajawahi kupata nafasi ya kuwa appreciated. Yaani akina baba wakifanya jitihada au majukumu huonekana kwamba ni wajibu wake kufanya majukumu yale, lakini haijawahi kuonekana kwamba baba anaweza kawa appreciated, yani jamii ikamsherehekea baba, familia ikamsherehekea baba. Ndio maana unaona wanaume wengi hukaa kimya, matatizo yao huwa hawasemi. Wanaume tulio wengi matatizo yetu mara nyingi ni ya kifedha, ya kiuchumi, na hatumwambii mtu yeyote, kwa sababu ukimfungukia sometime mkeo itaonekana kama unalalamika, ukimfungukia mama itaonekana kama unalalamika. Lakini leo mama yako anakupigia simu anakuambia kwamba anahitaji hela ya dawa tarehe 30, ndio siku ya kununua dawa. Mkeo anahitaji hela ya matumizi, watoto wako wanahitaji ada, kodi unadaiwa, una madeni kazini, una madeni ofisini, una madeni nyumbani. Vyote hivyo vinakuangalia wewe uvifanye. Ndio maana unakutana na wanaume barabarani wanazungumza wenyewe. Ndio maana usiku babako akija nyumbani akishafungua geti anabaki kwenye gari anazungumza mwenyewe. Why? Kwa sababu ana vitu vingi na hana pa kusemea. Ndio maana wanaume mara nyingi huishi miaka 60, 50 wanaondoka, wanaacha wajane. Kwa sababu gani? Wanaume wana mambo mengi kwenye mioyo yao ambayo hawawezi kusema popote, kwa sababu jamii inaamini kwamba mwanamume ni binadamu anayeweza kustahimili kila jambo duniani. Hana nafasi ya kusema wala haruhusiwi kusema. Mental health kwenye maisha ya wanaume ni vitu vya uhalisia. Wanaume wengi wana msongo wa mawazo, lakini hata wakiwaambia wanaume wenzao, wanaume wenzao wanatumia pia kama silaha ya kuwapiga, na wakiwaambia wake zao, wake zao pia wanatumia kama silaha ya kuwapiga yale waliowaambia. Wanaume nao pia ni binadamu kama tulivyo binadamu wengine wote.